Wimbo na ujumbe kwa RCO wa Mbeya. Hakitasimama, hakitasimama, uonevu utapita, lakini haki itasimama. Hakitasimama, hakitasimama, uonevu utapita, lakini haki itasimama. Hakitasimama, hakitasimama, uonevu utapita, lakini haki itasimama. Maandiko yanasema hivi kwenye Ayubu 20, kwenye Ayubu 20 ule mstari wa 4 anasema hivi: Je, hujui neno hili tangu zamani za kale, tangu wanadamu kuwekwa juu ya nchi, ya kuwa shangwe ya ovu ni kwa muda kidogo, na furaha ya wapotovu ni ya dakika moja tu? Ujapopanda ukuu wake mpaka mbinguni, na kichwa chake kufikia mawinguni, hata hivyo ataangamia milele kama mavi yake mwenyewe. Hao waliomwona watasema, yuko wapi? Maandiko Biblia ndo direction ya mwanadamu alivyotakiwa ishi. RCO wa Mbeya, hata nimekuimbia kawimbo wako kwamba haki itasimama tu, uovu na utaanguka. Lakini maandiko ambayo ndo Biblia, ambayo ndo kiongozi wetu, anasema furaha ya ovu ni ya muda kitambo. Anasema ujapopanda ukuu wake hata kufikia mawinguni, ujapopanda, anasema hata hivyo utaanguka. RCO wa Mbeya, furaha yako ni ya muda kitambo. Ukuu wako ujapopanda mpaka mbinguni kufikia mawinguni, lakini utaanguka kwa siku moja, utaangamia kama mavi yako mwenyewe. Haki itasimama, haki itasimama. Vyovyote vile ambavyo mnaweza mkatenda watu wa Mungu, mkafanya chochote kile, lakini haki itasimama tu, haki itasimama tu, haki itasimama. Ni kweli hata Mungu ameruhusu yote haya yatokee kwa watu wa Mungu ambao mnaonea, mnakuwa na namna zote za kuonea, lakini haki itasimama. Maandiko yanasema, au mimi nasema, ukuu wako ujapopanda kufikia mawinguni, hata hivyo utaanguka siku moja kama mavi yako mwenyewe, kama mavi yako mwenyewe. Na wote waliokuona kwa kiburi chako watasema, yuko wapi RCO wa Mbeya Andrew Kantimbo? Yuko wapi yule ambaye alijifanya yeye Mungu, alijifanya yeye ndo hawezi kufanya na chochote na yote yule? Watasema yuko wapi? Ujapopanda ukuu wako kufikia mawinguni, lakini hata hivyo utaanguka siku moja, utaangamia sawa na mavi yako mwenyewe. Uovu hautadumu, haki itasimama tu. Uovu ambao mnawatenda watu wema hautakuwa bure. Utafanya kitu kwa ajili ya maisha yenu na kwa ajili ya familia zenu, kwa ajili ya wake zenu na kwa ajili ya watoto wenu. Uovu ambao mnaofanya kwa watu wa Mungu ambao wanaongea ukweli, wanajaribu kuwasilisha maoni ya wananchi, maumivu ya wananchi, haitakuwa bure. Watu hao mlioweka ndani, Sifa Bujune na mtumishi Hezekia, uovu mnaofanya hautakuwa bure, hautakuwa bure. Mungu atafanya tu kitu. Ni kweli sasa hivi endeleeni kufurahi, endelee kufanya, furahini sana juu ya mnachokifanya, lakini furaha yenu itakoma wakati msiomjua. Hata watu ambao walioona pamoja na kiburi chenu wanasema, yuko wapi Andrew Kantimbo ambaye alikuwa na kiburi, ambaye alikuwa anaona yeye ndo, yani yeye ndo Mungu, yeye ndo Mungu. Ni vema ujue wewe sio Mungu, wewe sio Mungu, wewe sio Mungu, wewe sio Mungu, wewe sio Mungu. Uovu haujawahi dumu kamwe, haujawahi dumu. Ni kweli muovu unaweza ukafanikiwa kwa muda mchache, ukafanikiwa sana, lakini baadaye una majuto makubwa sana, una majuto makubwa sana. Hakuna uovu ulio na furaha ya kudumu. Uovu utakufurahisha pale ambapo utaendelea kufanya, utaendelea kufanya, kabla ya kufanya na utakavyoendelea kufanya, lakini baadaye utazalisha majuto sana. Mungu afanye, nasema nami nasema Mungu afanye jambo kwako, afanye jambo kwako na kwa familia yako. Kwa maovu ambao mnatenda watu wa Mungu, mnasingizia, mnasema sijui mara ya uchochezi, mara unasikia uchochezi, sijui wameenda mahakamani wanasema amedanganya, ameongea uongo. Uovu ambao mnawatenda watu wa Mungu hautakuwa bure. Nami nasema Mungu afanye jambo kwenu na kwenye miili yenu. Hakitasimama, hakitasimama, mambo uonevu utapita, lakini haki itasimama, haki itasimama.